Nichukue fursa hii kuwashukuru wananchi wote wa mkoa wa Shinyanga kwa zoezi hili la uchaguzi ambalo limeisha hapa punde. Kimsingi tunawapongeza sana wananchi na kuwashukuru sana. Wameendelea kuwa na imani na Chama cha Mapinduzi. Na uchaguzi huu kwa sura na kwa uchaguzi huu tuliofanya, kwanza nikiri uchaguzi umekuwa wa amani, wenye kutulia, wananchi walikuwa watulivu. Lakini niwashukuru na vyama vya upinzani, vyama rafiki tunaviita hivyo. Ukisema upinzani sio hoja nzuri sana. Niseme vyama rafiki kwanza kwa kushiriki uchaguzi, tumeshiriki nao, lakini nao wamekuwa wastaarabu kweli kwa kweli. Kwa mkoa wa Shinyanga hatukupata matukio yoyote ambayo yanaweza kuashiria uvunjifu wa amani. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii kwanza niwashukuru wananchi, niwashukuru vyama vya siasa wakiwemo vyama rafiki kwa kushiriki zoezi hili kikamilifu ambalo ni takwa la kisheria kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tumefanya uchaguzi mwema, uchaguzi mzuri na uchaguzi wenye amani. Ni kuonyesha jinsi gani katika mkoa wa Shinyanga kupitia maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, kupanua demokrasia. Kwa hiyo Shinyanga tumefanya uchaguzi mzuri na vyama rafiki na vipongeza sana.
Nana. Rafiki ni yule ambaye mna malengo yaliyofanana. Nyie na Chadema, nyie na ACT, nyie na Chauma, nyie na NCCR Mageuzi, nyie na TLP na vyama vingine kadha wa kadha, mna mtazamo unaofanana mpaka mjiite kuwa marafiki wao.
Kwa nini nimesema vyama rafiki? Neno ukiingia kwenye kamusi ya Kiswahili, neno mpinzani sio zuri sana kulizungumza kama watu wanafanya mazuri. Mpinzani wako unaweza ukafikiria ni mtu ambaye mnagombana, yani kwa tafasiri ya haraka haraka kwamba huyu bana wanagombana bana. Hawa bana hawaelewani. Sasa sisi tunapoingia, kwa nini tunasema vyama rafiki? Kwanza sisi tunaenda kuuza sera zetu kwa wananchi, na wananchi wanazipima kwamba ni chama kipi kimeeleza sera zake vizuri. Hatuendi kule, hata wenzetu hawaendi kule kuvunja amani au kuvunja sheria. Kwa hiyo hawa watu ni rafiki, kwa sababu mtu ambaye anayekupa mnashindana naye, halafu wewe unatangazwa mshindi na yeye anakubali matokeo na anasaini bila kupinga, huyo ni rafiki yako, ni rafiki kabisa. Kwa sababu asingekuwa rafiki, pengine angeenda mahakamani, pengine angekataa kusaini, pengine angekataa hata kushiriki. Kwa hiyo tunawaita vyama rafiki kwa sababu tunapomaliza kuchaguliwa, wananchi wametuchagua na wao wanakubali kwamba tayari nyinyi mmechaguliwa, wanaungana na sisi kwenye kuleta maendeleo. Kwa hiyo hawa ni rafiki zetu. Kwenye maendeleo hatuna chama. Kwenye kushindana sasa pale ndio tunawaita, tunashindana, ni washindani wetu, sio maadui zetu, kwa sababu tulikubaliana kuwepo hawa. Na sisi tukishavua shati zetu zile, wote tunakuwa Watanzania.
Kuna maisha baada ya hizo heka heka.
Baada ya hizo heka heka.
Mmeshinda kwa kiasi gani? Mmeshindwa kwa kiasi gani?
Naam, mimi niseme tunamshukuru Mungu. Tunawashukuru wananchi. Kwa mkoa wa Shinyanga tumeshinda kwa asilimia 99.6.
Hizo nne zimeenda wapi?
Hizo nne zimeenda kwa wenzetu, marafiki zetu, jamaa zetu.
marafiki zenu,
Na sio vizuri kwa maana ya siasa ukasema umeshinda 100%. Nafikiri hata maandiko matakatifu yanazungumza kwamba hakuna mtu aliyekamilika 100% bali ni Mwenyezi Mungu na mitume na malaika walioko mbinguni. Kwa hiyo na sisi zile zingine zimeenda kwa rafiki zetu. Ni moja ya kukamilisha demokrasia, na kule ambako na wao wananchi wameona ni sahihi kabisa, wala hazina shida, ni sahihi kwenda kule. Kwa hiyo tunawashukuru wananchi sana sana kwa kuendelea kutuamini. Na hata juzi nilikuwa nikizungumza kuwashukuru wananchi pale Shinyanga. Nilishukuru vyama vya siasa, nilishukuru vyama rafiki na kuwaomba sasa waendelee kutupa ushirikiano ili tuweze kufanya kazi vizuri.
Ushindi wa asilimia 99.6 mkiacha nukta 4 tu kwa hesabu za vidole, ni ushindi mzito sana. Kipi kimewapa ushindi wa kishindo kwa namna hiyo?
Naam, kwanza hapa naomba nieleze ni nini kimefanya. Kwanza tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa Chama Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mambo makubwa ya kimaendeleo ambayo yamefanyika katika nchi nzima. Mimi naweza nikazungumzia nchi nzima, lakini nielekee kwenye mkoa wa Shinyanga. Mkoa wa Shinyanga, ndugu wanahabari, niseme ukweli wenyewe kwamba tangu uundwe ukaitwa mkoa wa Shinyanga hatujawahi kupokea fedha nyingi za maendeleo kwenye sekta zote. Hapa napozungumza kwa mkoa wa Shinyanga tumepokea trilioni 9 point kama 7 hivi ndani ya miaka mitatu ya Daktari Samia Suluhu Hassan.
Ndani ya miaka mitatu ya Samia Suluhu Hassan.
Ni vitu ambavyo ni historia sana kwa nchi, hata kwa mkoa wetu. Lakini fedha hizi zimesambaa kwenye wilaya zote, kwenye halmashauri zote. Maendeleo haya yamekuwa chachu kubwa na ndiyo yaliyofanya kushinda, yamechochea ushindi na wananchi kuwa na imani na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu yaliyotekelezwa ni yale ambayo walikuwa wanayahitaji. Ni mambo mengi, hata nikiyataja nafikiri tunaweza tukakesha hata miezi miwili. Mfano tu kwenye hizo fedha zilivyosambaa trilioni 9.
Trilioni 9 hizo.
Ukiangalia mwanzo kwa mkoa wa Shinyanga, nazungumzia kwa ujumla, wananchi hawa walikuwa wakianza upande wa elimu, wakianza kujenga madarasa, wananchi hao walikuwa wanauza mbuzi wao, ng'ombe wao, kuku wao, mahindi yao na kadhalika, vitu vingi, wakichangia wahakikisha wanajenga darasa lao watoto wasome. Lakini chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu, mama yetu mpendwa, tunaendelea kumshukuru sana na Mungu aendelee kumlinda. Alivyoingia zana hiyo akaitoa, akawa anashusha fedha hizo, fedha nilizozisema ambazo zinaenda moja kwa moja, na hiyo nizungumze, wananchi watakuwa ni mashahidi, haijawahi tokea. Pamoja na kuja matilioni ya fedha, lakini utaratibu wa matumizi ya hizo fedha ulikuwa mzuri sana, kwa sababu mwanzo zilikuwa zikija zile fedha zinaishia pengine wilayani kwa mkurugenzi au mkoani ndo zinaanza kusimamiwa. Lakini tripu hii Daktari Samia Suluhu Hassan ameshusha fedha, anapeleka moja kwa moja kwenye kamati ya shule husika au bodi kijijini, na bodi hiyo, kamati hiyo ya shule ni wananchi hao hao wanasimamia milioni 100, milioni 200, kitu ambacho hawajawahi kukiona. Madarasa yanajengwa kwa ubora, lakini hata madarasa yanayojengwa ni tofauti sana na awamu zilizopita. Madarasa haya yanajengwa kwa kiwango cha juu juu sana, yana tiles, yana zamani tulikuwa tunajenga madarasa yale, hata ukiyaona, nafikiri hata nyinyi mashahidi, hata wananchi, ukiyaona hata dirisha lake nafikiri utafikiri ni mlango tu mtu anapita. Daktari Samia akabadilisha, yakajengwa madarasa mpaka na madirisha yake ni ya vioo, kiasi kwamba hata ukiangalia hata mtoto akiingia anakuwa na hamu ya kusoma. Kwa hiyo wananchi wameona kwenye naam.
Hizi shule hizi zina walimu, hizi shule hizi Chama cha Mapinduzi ambao ndio wenye ilani, mnahakikisha vitabu vipo, maabara zipo, au mnajenga majengo mazuri yenye vioo muonekano, lakini kinachopikwa ndani haki hivi kinadoda dobo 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 dobo.
Naam. Kwanza niseme tu kwamba kama nilivyoeleza, miundombinu hii tumeboresha, walimu tunaendelea kuajiri. Zamani tulikuwa na shule mwalimu anakuwepo mmoja au wawili, leo nchi nzima huwezi kukuta hiyo. Kwa hiyo tumejitahidi sana, Mheshimiwa Rais na serikali na ilani yetu katika kutekeleza, tumeajiri walimu japokuwa bado hatujakizi kiwango, lakini of course tumefikia hatua nzuri. Hakuna shule iliyo na walimu wawili wala watatu kwa nchi nzima, na kwa mkoa wetu hilo Tunaenda kulimalizia. Lakini maktaba zipo zinaendelea kujengwa, vitabu vipo. Lakini hata walimu, sio tu kuwa na walimu, mimi niseme hilo, tuna walimu wenye uwezo wa kutosha, sio tu walimu. Unaweza kuwa na walimu lakini walimu hao hata uwezo wa kufundisha hawana. Lakini trip hii na awamu hii walimu wote walioko mashuleni uwezo wao ni mkubwa na hata ufaulu umeenda umezidi zaidi. Lakini niende kwamba miundombinu ni pamoja na watoto wale na wazazi, kwamba darasa zuri, wanasomea maeneo mazuri. Lakini tumeenda mbali. Zamani mzazi alikuwa analipa ada ya shule. Daktari Samia Suluhu akitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, elimu tukasema bure. Na hiyo ni moja ya kuongeza tija kwenye ufanisi wa majengo hayo.